Tangu nikiwa mtoi nilikuwa najiambianga mimi siwezi guza mihadarati hata kuendeaji, because mihadarati niliona kenye inaweza do kwa msee, because wase walikuwa around me walikuwa addicted to something ile ilikuwa natuma wanakosa kukua functional kwa responsibility zao. And hiyo kitu ilikuwa inaniuma juu nakumbuka mimi ndio nilikuwa affected most of the time. Alafu mimi ni mdogo hapo, nashindwa what can I do? So the only thing naweza do ni kulook. And nilijiambia mimi siwezi guza hata kuendeaje, siwezi guza. The first time niliguza, the first one was hiyo story ya vile niliguza the first one nitaisema vile nili get into a place whereby nikakosa control. Let me start from there. Hiyo ingine tutasema siku ingine. Hii December ilifika place nilikuwa najiangalia hivi kwa kioo niko, huyu ni nani? Alafu ilifika place kila morning nikiamka, the only way kuna mkenye na go through ilikuwa kuamka kutumia kitu ndio mind yangu iweze kutulia, but ilikuwa distraction, haikuwa solution. Ilikuwa distraction ile ilikuwa inanimaliza than give solution. Because ilifika place, kuna reason why nilikuwa naongelea church last time, because nilikuwa najua if I had a spiritual leader ule an understand life, mse labda anaweza ni put away from this environment, alafu anichukue tu aniweke kwa wing yake aniambie tuende hivi. But the moment nilienda kwa msee nikashare vulnerability yangu, nikamwambia kile na go through, the only thing nilifanyiwa, niliombewa. Mi sijui kwa nini saa zingine church hufikiria tu toka pepo, toka pepo, hiyo ndo solution. Hey, saa zingine si solution juu what are this? Ooh. But today nalia because not because I'm hurt, but because I'm happy. As in, niko hapa na nimeovercome hii kitu bila kusaidiwa na msee, bila msee kuniambia enda hivi, enda hivi. Ni kaa chini, jiteka mkutano, jiambie si wewe ulifikaje hapa. Unaweza kuwa something better, unaweza kuwa happy, unaweza say no to something, unaweza say no to someone and actually get healed from it. Sidhani the reason why I share hizi videos because tuko wengi hapo, ni vile hatuwezi sema na ni vile tu hatuwezi share na vile hatuwezi kuwa vulnerable kwa environments tuko, because labda hizo environments ndo pia zinatu affect, ndo zinatu abuse to the point the only thing tunaweza do ni kuendelea kunam kuliko kudress the part, kuamka tu umejibrand, I am happy, I have joy, I'm at peace, kila kitu iko sawa. But today nakwambia, imagine saa zingine unaweza amka tu na uamue, funga tu virago, mwambie tu God, mimi nakuja kukutafuta, nakutafuta tu, mimi sijui, but by the way, kwenda ushago si maanishi life imeisha, ni sigire kwenda ku find peace na joy. Najua hizo buildings saa zingine zituchanganya, tunadhani hiyo ndio happiness, kukuwa na labda kulipa the most expensive rental house ndio success. But nikwambie tu ukweli, kai huku kuna Wamasai manze bado wanaishi kwa nyumba za matope na ile peace wako nayo. Kai kuna mihadarati wajaipatana nazo, wanaweza kuwa wamevaa nguo za culture yao 24/7, wanatembea na maginyera akala, wanaweza kuwa meno zao labda zimeharibika juu ya meno ya chumvi na gava ileti maji huku, as in the most basic thing yani. But kitu kinasema ni kitu wameniteach ni the most important thing kwa life ni health, because we are chasing to be so successful, tunasahau 50 years from now kuna time the most important thing kwa life yako itakuwa your health. Utakuwa unajiuliza na breathe poa, wow, because utakuwa na kila kitu but upumui poa, utembei poa juu kuna kasoro fulani kudeal nao mapema, because ulikuwa una chase life, unataka look the part, unataka kushinda best yako, unataka kuprove your say wrong, but deep inside uko too dead. Najua hii face vile navaa, vile narudia nguo inakaa, huyu ashachanganyikiwa na maisha, huyu msee tunafaa kumsaidia, ashapotea. Ni sawa, but Kona testimony, nimejifind. Nimejifind, nimerudi back kile place nilikuwa before ni meet everyone, before kila msee ani teach life ni nini. Na guess what? It's beautiful because nimerealize naweza do, naweza say no to something, naweza say no to someone, na naweza anza tena because time is just an illusion. Kitu tuna chase hiyo tunakimbiza ni casket tu, casket supu. Na mabeshi tutakuja na magari wakuje wapark huko nje wakule sherehe, ende road trip. But acha ni work hard ndio niweze kuafford hiyo place, ndio wasifeel wanafaa kulipia funeral yangu ndio waweze kujustify vitu alinifanyia. Wacha wasee watakuja kukaa around me, wale wasee watazunguka hiyo casket wanalia cause wame lose someone special kwa life yao. Na hii face ita change, itakaa poa. Hizo nguo nadhani nafaa kuvaa nitavaa, hiyo haircut nafaa kudo nitaido. Na guess what, hizi beard zitakuwa refu, hii nywele, hii sura, everything ita turn around. God ata show off, God ata show off, wasee, God ata show off. Ya mjui, God ata show off, ata show off. Kila kitu ilikuliwa na locust itarudi. Alafu niliget opportunity ya kusikiza ngoma zangu. Niko na ngoma almost 2 hours zinaweza create show na watu wakuje na nisiboa se. Mi niliomoka kitambo, by the way sinanga ngoma mbili. I have so many songs. Hiyo ndio kitu realize na ni realize kila msee tangu ona nimeanza kupost alianza monetize, monetize, monetize. How can you monetize your pain? How can you monetize your pain? Like wasee, si kila kitu content. Saa zingine kaa tu chini ujiite mkutano, ujiulize uko sawa, utavaa poa, ufurahisha hao mafala. Alafu mi nishapona. I'm okay. Identity ya kukuwa orphan hiyo nishaitoa kwa mind. Mamangu ako place poa. Mamangu ni among my angels, wale wanaworking na mimi. My ancestors wako behind me, wananipush, wananiambia songa, wewe ndo uta make it. Songa, hizi walls haziwezi kuweka down. Na God ako na mimi. So kwa wale wasee kila saa unataka za cabbage? Sitaki za cabbage. Sasa nataka kuweka show yangu, nataka kuperform, nataka kudo mimi, nataka kuendelea. Hii place ijaisha. Hii ni beginning ya new beginnings that I believe every time una feel ni death imefika, it's just an opportunity for God to, inaitangwa reincarnation, God kukuonyesha unaweza zaliwa tena. Hii matope ni once. Once you get opportunity ya kuingia ndani ya matope. Hii soul hatujui pale itaenda next, but as long as hii matope inaweza do something, as long as niko na hiyo youthfulness ndani yangu, uff, nitaendelea kudo great things, nitaendelea kudo great things. As in, hii unoma yote haishi hapa, inaanzia hapa, na hakuna kitu itaniweka down. Hata wewe unaweza imagine, unaweza anza tena, unaweza anza tena, unaweza say no to that person, unaweza sema ishia, vitu nakuachia, kila kitu umedhani ilikuwa inani identify, hiyo ni yako, nimekuachia. Naanza na hii opportunity ya niko healthy, naweza breathe na sina kasoro yoyote, naweza tembea, yani mikono zangu, vitu, kila kitu yangu iko functional 100%. Soul yangu nisha heal cause nisha release hizo trauma, siko the same way. Najua nakaa ugly sahi, but guess what? Mimi ni handsome guy. Kuna mwanaume beautiful, not handsome, beautiful kama mimi. So anza, it's not the end, anza. Whatever unadhani ni wewe, achilia. Hii place iko ndani, hii roho, everything that is inside you, that's the most important thing kwa life. Everything else ni useless. Useless. Like literally useless. Imagine 100 years from now, sisi wote hatutakuwa. Sisi wote hatutakuwa. Na kutakuwa na new generation. Na if you don't deal with your traumas, utasahaulika tu na kila kitu ulikuwa unatry kushow wasee vile uko poa. Mi heaven kaianzia hapa. Hii life it makes sense. Hii heaven yangu inaanzia hapa hapa. Si dedi ndio niende nikaone nyumba za gold. Heaven yangu iko hapa. Hapo pengine God ndo anajua, hapo sipangi na sipangiwi. Mi sipangwingwi. Tujisearch tena, tuanze tena. Tena, tena, tena. Msee asikushow ni nani. Msee asikushow imeisha.
Anza tena na tena na tena na tena. I have more beautiful songs. I have more frequencies zenye God anafaa kunipea, zenye anafaa kurelease. Sita worry about ni nini haiwork ama nini haiwork. 'Cause dream yangu haikuwa tu kudo muziki, ilikuwa pia mimi one of my songs iko kwa playlist ya radio. 'Cause radio ndio ilikuwa gold kwangu. Hizi vitu zingine, that's the only thing nilikuwa nasikiza. Nilikuwa nasikiza muziki, everything around me inanyamaza. Everything inanyamaza. Kuna reason why niko na hizi earphones 24/7, because every time na play music, everything around me goes silent. Kunakuwa silent, inakuwa peace. So tafuta hiyo peace. Hizi vitu zingine tigana nacio. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Ngai nĩarakuona. You just start. Everything else is useless. Hizi miti unaziona hapa, hizi miti zote, imagine zita exist wewe ukienda, hizi miti zote. Guess what, hazi have ku show off. Zinafaa tu kukaa hapo ni kumake sure roots zao ziko deep enough kureach water na kumaintain life, because that's the only thing that matters kwa hii world ni life, bro.
Asante sana. Huyu ni msanii kwa jina Newton Bruz ambaye anajulikana kwa wimbo hit song yake ambayo ilikuwa inajulikana kama Bazokizo ambayo alishirikishwa na Collo. Kama unamkumbuka, Newton Chris ni msanii aliweza kutamba sana kwenye anga za hapa nchini Kenya kwenye mitandao ya kijamii. Alichezwa sana kwa maredio, TV, akapigwa nini kwa magazeti pia. Ni msanii ambaye tajika, lakini sasa hivi maisha yake yani kama imebadilika hivi. Ukijaribu tu kucompare picha zake na za sasa hivi ama video zake za awali na za sasa hivi unaweza kuona kuna mabadiliko makubwa. Hebu niambie unadhania nini inafanyikia wasanii? Hebu niambie maoni yako. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema.